Sawa, haina shida mtaalamu.
Sawa sawa, nitakusaidia na mwanao utampata.
Sawa sawa.
Sasa chukua dawa humo kwenye chungu. Ngelingeli, ngelingelezi, singelingeli, ngelingelezi, ngelingeli. Sawa, ushachukua kwa sababu umewahi mwanao kumzuia, ila mtoto wako hayupo kwao wala hayupo kwako, yuko katikati. Hivyo basi wanahangaika. Hivyo vita umevitafuta, sasa unatakiwa kupambana navyo. Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Jamani, huyu Nonje mbona kabadilika ghafla? Sema na mimi nimeyataka, bora hata ningenyamaza. Kumbe mtoto ibidi tu abadilike vile. Changamoto. Dadangu Nonje. Hata. Bora hata nilivyokuona. Sasa.
Oh, mke wangu. Usinimwagie mimi. Taratibu tena. Niambie.
Nilivyotoka kuchota maji, nimekutana na Nonje njiani.
Mwonyesho yako.
Wewe acha tu. Sio ananilaumu kuhusu lile jambo lake. Mtoto. Si alinikabidhi mimi funguo?
Ndio.
Ehe, aliponikabidhi mimi funguo, mimi kilanga kilichonitoa kwenda kumwambia Sikuzani pale. Sikuzani kwenda kumfikishia mzee Mdelwa. Mzee Mdelwa kuja kunifuata mimi vile kuniwakia mpaka nikampa ile funguo. Kile kitu ndio hajakipenda. Kwa sababu aliniambia hakutaka mtu yeyote aingie. Mimi tena ndo nikabidi funguo ile mzee alipokuja kunifuata, si ndo nikamkabidhi. Nilivyomkabidhi kile kitendo ndo hajakipenda. Yaani alitaka mle ndani mtoto akae mpaka yeye arudi, na mimi funguo nisimpe mtu yoyote.
Na hilo tulifanya ni jambo kubwa sana. Sasa yeye anakuja anakuwakia hilo kwa sababu umefanya, umeenda kumpa si mzee taarifa, umempa funguo. Yeye alichotaka yule mtoto mle ndani hauzeni ndani.
Yaani hapo ndo changamoto hiyo. Nimemkuta mwenyewe kapendeza, anaondoka kijiji cha Miembe. Kapendeza vizuri tu. Na kitu kingine hakunizungumzia. Yaani nilitamani nimuulize kwanza, kulikoni mpaka mtoto kabadilika kuwa vile? Lakini nimeshindwa kwa sababu yeye mwenyewe hakutaka hata kuyazungumzia hayo mambo. Kaulizia tu swala la funguo, kwa nini nimeitoa? Na kaniambia niamini tena. Sijui kama atakuja kuniambia tena. Natamani nijue, lakini sidhani kama atakuja kuniambia tena kuhusu masuala mwanae, kwa nini kageuka kuwa gogo na nilia gomba.
Nasikia mke wangu, Nonje atakuwa na siri kubwa sana. Ila kinachonitia huzuni kwamba juzi tu limetokea tukio kama hili kubwa hapa kijijini. Na kijiji kina taharuki ya kila jambo hapa sasa hivi, watu wanapotea, kumbe kwa mfumo wenyewe inawezekana ndio ule ule. Na yeye leo namuona anaenda kijiji cha pili ameulamba. Sasa hapo kuna walakini na kuna jambo. Ila nitalifuatilia hili jambo nijue kuna nini kinaendelea.
Mimi nashangaa yule mtoto kubadilika kuwa gomba, alafu siku mbili hazijapita mama kawaka vile anaenda kijiji cha Miembeni. Namuuliza mwenzangu, hadi yule nahisi aniamini tena. Maana nimemuuliza vipi tena, kimya huyu akaondoka zake.
Tuishi kwa umakini sana hapa kijijini. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Na maana kubwa. Na hivi sasa hivi hapa naelekea kwa Zito. Zito leo nina siku ya 4 sijamuona rafiki yangu. Nikifika nampigia hodi pale simuoni. Muone hodi kimya. Sasa kwa kijiji hiki na matendo yanayotokea kwenye hichi kijiji tunapungua kila siku.
Haya, ngoja na mimi nikanywe zangu dawa ndani.
Haya, na mimi niache nielekee huko bwana.
Haya, sawa.
Sawa, usikose kwenye dawa.
Naenda kunywa dawa sasa hivi ndani.
Vyovyote vile lazima mwanangu nimpate. Hizo siku 21 nilizopewa na mtaalamu lazima nizifanyie kazi. Yaani lazima nizifanyie kazi. Na safari hii wabaya wangu wote nitawajua kwenye kijiji. Kwenye hili sitakubali. Na sitamwamini mtu yeyote tena. Maana nashangaa unaweza ukamwamini mtu alafu mtu unaomwamini ndio anakuangusha. Sitamwamini mtu yeyote kwenye kijiji hiki mimi. Yoyote. Sasa kazi ishaisha. Ngoja nisikilizie matokeo. Hapa ngoja nijipumzishe zangu.
Ngoja nikamtembelee ndugu yangu. Dada, dada, dada. Mama. Vipi ndugu yangu? Mbona hivyo wewe vipi? Mbona upo hivyo?
Roda, unafanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukutembelea. Unajua jana tumekutana, nikasema leo ngoja niende nyumbani kwake nikamuone ndugu yangu.
Roda, mimi na wewe tulishamalizana.
Tumemalizana vipi tena?
Tangu ile siku ambayo mimi nimekupa maagizo yangu, wewe ukayakiuka. Kuanzia hapo mimi na wewe tena hatuna undugu wala ushoga. Tushamalizana kitambo sana.
Yamekuwa hayo tena. Nilishasema unisamehe.
Kuona yana madogo haya. Vaa viatu vyangu. Wewe ndio ungekuwa mimi.
Nilishakuomba tangu ile siku. Hata hivyo, hata kama ingekuwa wewe, lazima yaani ingekuwa wewe ndo kama mimi, lazima ungefanya kama nilivyofanya mimi. Naomba tu unisamehe dada yangu.
Roda, siwezi kukusamehe. Kwenye hili siwezi kukusamehe kamwe. Unaweza ukaenda.
Unisamehe dada yangu. Naomba unisamehe.
Ongea kilichokuleta.
Hapo ndo nilipoacha. Mimi nimekuja. Unajua ile siku ilivyotokea vile. Nimekuja kukuuliza nimekuwaje kuwaje mpaka imekuwa vile kwanza. Nataka nijue, yaani natamani nijue.
Hilo ndio ulisahau. Kwa hiyo umekuja unichunguze ili umpelekee tena Sikuzani. Sikuzani naye hayabebe kwa sababu yeye ni pikipiki posta wa mzee Mdelwa, ampelekee mzee Mdelwa. Ndio maana yake.
Aka, huko hata usifike. Mimi nataka turudi kama zamani dada yangu.
Sasa ndugu yangu, hapa swali lilokuwepo ni hilo. Njia ulojia, naomba uvae uende. Alafu hapa kwangu paone kama kituo cha polisi.
Dada, naomba unisamehe.
Naomba uende. Roda, naomba uende, usitaki kunijazia watu.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Naomba uende.
Samehe dadangu.
Roda, naomba uinuke, uvae viatu vyako uende nyumbani kwako.
Naomba nisamehe tu kama zamani.
Yaani mimi na wewe Roda tushamalizana kabisa.
Nisamehe dadangu.
Sitaki kabisa ushoga na wewe tena wala undugu na wewe. Nimekutetea kwenye mambo yako mengi, matatizo yako mengi tulikuwa tunaungana, lakini wewe la kwangu umeshindwa kulibebelea. Naomba uende.
Nakuomba msamaha kwa mara ya mwisho. Naomba unisamehe dadangu.
Nenda Roda. Unaujua msamaha wewe. Ulishindwa kunihifadhi katika shida zangu, sasa hizi unakuja kuniomba msamaha. Hazina yangu hivi. Kuja kushtuana shtuana tu hapa.
Mama mwana.
Wewe naye unakimbia nini?
Umenisikia pressure. Kumbe ulikuwa wa Injili. Hasa kwa taarifa yako shoga yangu. Mimi huwezi kuniroga. Bibi yangu niamini sindika mimi ndo sikuzani. Kijiji kizima natembea mimi peku. Wewe uogopi? Aya, ulikuwa unafanya nini hapo njiani?
Niko ajisaidia nimemwona.
Ndio kwenye kichaka vile?
Ndio.
Mwanga mkubwa wewe. Afu wewe sikuelewi elewa, unaonekana mwanga eh.
Wanga watu wengine uje kusingizia mie.
Wewe pia ni mwanga. Maana katika hiki kijiji wanga wanajiumbuliwa, yani wanaumbuka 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 baada ya kuletewa upako na nonje. Chezea nonje wewe.
Bibi atakushinda.
Yangu uende mama, usije ukanichota unyayo bure.
Ah, dada ngoja niende.
Kibibi yangu kanizindika. Wewe mwenyewe unioni hapa na hivyo nilivyo natembea peku kijiji kizima na siogopi mtu yoyote.
Aya, kwa hiyo.
Alafu hiki kanavyokuwa kapole kapole, hiki mbona kapole sana hiki. Hiki kanaonekana kamwanga. Alafu kikaona kadogo kapole. Hawa usiku ndo usiku hao. Sasa mimi kwa taifa yako shoga yangu uniwezi. Bibi siku zani kafanya mambo yake ndio maana anajiamini na anatembea peku. Mtoto mdogo uchawi tu. Niondoke zangu. Yaani bora nilivyokukuta mzee Mdelo. Maana kama yale siku ile hey, yalikuwa hatari.
Wewe mtoto vipi bwana bila kuniamkia hapa? Wewe bila kunipa hali, bila kuniamkia. Wewe tangu siku ile tunaonana mpaka leo hujaniona. Wewe bwana kijiji mimi hapa, wewe mwenyekiti hapa mimi unatembea tembea mimi sija kuona. Leo unanyamaza kimya. Sema kwanza baba au babu au nani mjomba, habari gani? Salama, tunasalimiana. Au mwenyekiti, habari gani? Salama, tunasalimiana na nini? Alafu naambia maneno yako. Wewe ukija hapa vipi wana wewe? Mmefundwaje nyie kuna wazazi wenu huko? Eh? Mbona mtoto una adabu?
Yaani mzee Mdelo nikikutana na wewe tu, yani kila kitu tu unapenda salamu, kila kitu unapenda salamu. Shikamoo.
Marhaba, marhaba hey.
Ah, umeshiba?
Lazima uniheshimu. Nimeshiba unaweza mimi wewe sawa sawa yangu wewe. Unaweza kwa nani ukanipikia ugali wewe, kwani nini? Unaniogopa ogopa tu. Nini bwana?
Mzee Mdelwa, achana na hayo. Mimi na mengine kabisa, ukiachana na hayo.
Mengine. Ongea.
Kuhusu ile siku ile.
Siku ile gani?
Ile siku ya kuhusu kuzika mjukuu wako.
Sijali, sijali.
Sijali. Nilishangaa kweli. Vipi lile tukio la mjukuu wako kugeuka kuwa mgomba? Je, ulivyoingia ndani na kumchukua mpaka kumweka pale ile tuende kutoka mziki, ulivyomshika ilikuwa mgomba kweli au alikuwa mti yule?
Si tumechukua si maiti bwana. Maiti tumepeleka pale, nyinyi wote mashahidi, maiti tumekaa pale, tumetizama pale tayari tunataka kwenda kuzika. Yule mama katoka huko kaja, alikuwa hayupo. Si yule mama alikuwa hayupo. Kaja huko mbio mbio na nini na vidawa vyake, sijui kafanyaje hapa, kafanyaje, sijui nani alimuongopea huko, kafanya hivi, kafanya hivi. Mara moja kutizama hivi, maiti amegeuka mgomba. Ni wote mashahidi nyinyi. Sasa mnaniuliza mimi najuaje? Mimi na nyinyi wote tulikuwa pale pale. Sasa unaniambia mimi najuaje hayo?
Sasa mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Yule Nonje amejuaje akija kumwagia pale, sio dawa yake, sijui mauzauza yake, sijui maji yake ya upako yale, sio kitu gani? Mtoto wake atageuka kuwa mgomba, yani alijuaje itakuwa vile? Ila Nonje naona atakuwa mchawi.
Wewe umejuaje kama mwanangu yule mka mwanangu mchawi? Wewe umejua uchawi unajua wewe? Yule mka mwanangu mimi nimekaa naye muda mrefu, mumewe kaondoka huko machimboni mpaka kapotea. Mimi naye yule na mtoto wake ninayo. Mpaka leo mtoto wake ana matatizo na nini? Mpaka vile matatizo maafa amempatia yuko pale. Alafu unasema mchawi. Wewe mchawi wapi wewe? Karoga nani wewe? Umeona kijiji hichi karoga mtu yule?
Mzee Mdewa, mbona sasa nimeongea naona hutaki hata kunisapoti?
Wewe mtoto mbona una matatizo?
Basi wewe utakuwa mchawi.
Nikusapote. Wewe mimi kwa mchawi mimi? Wewe mtoto wewe unalala nini? Mimi mchawi tangu lini? Mimi hapa miaka 50 kwenda toka hapa. Mimi sikuone kabisa hapa. Wewe safiri kabisa, mimi sikuone kabisa katika anga zangu. Wewe na mimi nitakujadili kwenye kijiji hiki. Maana wewe naona kama mtapitapi. Wanga mwanga mwanga. Wewe unajua wanga wewe? Wewe nini bwana? Acha maneno hayo bwana. Yule mka mwanangu ameniumbua kweli kweli. Tena ameniumbua, nimeumbuka. Kijiji hichi nimeumbuka. Namna ile bwana, kijiji watu wamejaa namna ile. Hey, mtoto ni mtoto kageuka kageuka mgomba ugogo, kageuka gogo, watu wanasuka pale. Mtoto hayupo. Mbele ya hadhara pale ananiumbua. Mtoto na kageuka jiwe hivi na hivi. Mimi hapa nimekaa kijiji hichi miaka 50. Sasa hivi sijaumbuka na mtu wala nini. Yule mtoto mdogo mka mwanangu yule kuja kuniumbua namna hii mimi. Mimi mdewa mzima. Leo amepata ujanja wa kwenda kwenye kijiji kingine huko, kamshawishi nani sijui kwenda kumchukua kwa mganga huko kufanya hivi, na hata huyo mtoto kule nilikomweka mtoto wangu simuoni kabisa. Sijui ndio huyo mganga amefanya vile, simuoni. Maana nilipotoka pale nikakimbilia kule nione labda hivi, na kule kwenda nilipomweka sikumuona kabisa. Ameniumbua yule mtoto. Mimi na wao wamechokoza vita. Mimi nakwambia nitawakomesha kwenye kijiji hichi, nitawakomesha, nitawayayusha kama utafikiri nani. Wala tena mimi simpendi bwana. Mimi kijiji hichi nimekaa miaka 50 bwana. Mimi hakuna hata mtu alionifanyia hivi hata siku moja. Na mimi kila watoto mimi bwana mkubwa ananiogopa. Leo hao watoto watanichezea mimi kama utafikiri ukuni wa nani bwana. Mimi inakuwaje namna hiyo? Sikubali wala kidogo. Mimi hapa ataondoka mtu, atayuka mtu kijiji hichi. Wala tena namna ile. Mimi hawanijui. Kama yule mganga mimi nitamgangua. Kama yeye mganga katoka huko sijui wapi Njombe sijui nini, mimi nitamgangua huyo. Nitamuona tu kwa dikalada yangu nitamuona. Wala nakwambia ukweli. Wao utani unanifanyia nani bwana, niumbuke mimi mkubwa mzima naumbuka namna hii bwana. Hata sasa hivi hata kutembea nashindwa. Maana kutembea huku hivi, kutembea hivi, mwenyekiti, mwenyekiti huyo. Sasa sio vizuri namna hii. Mimi hapa nimekaa miaka 50 sijapata matatizo kama haya. Sasa mwenyekiti nimeumbuka, sina heshima. Sasa hivi watu wanaheshimu hata watoto wadogo. Hata watoto wadogo wananyongonya nyongonya pembeni wao. Inakuwaje namna hii? Sikubali, mimi sikubali. Haki ya Mungu nakwambia.
Rosa
Unapakumbuka hapa
haswa nakumbuka sana.
tulikuwa tunakuja kupalilia penzi letu.
Hivyo hivyo kama ulikuwepo.
Kwa hiyo Dumba,
Niambie Swaiba.
nilivyoenda mjini ndo ukaamua kuoa.
Umeamua kuoa?
Kwa hiyo mimi nilivyoenda mjini kukaa tu kidogo, umeamua kuanzisha mahusiano mengine ukaoa. Ulikuwa unamaanisha nini? Kwa hiyo mimi ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Hapana, sikukudanganya. Ila safari yako ya Dar es Salaam ilinitia mashaka. Umeondoka takribani muda sasa ushaenda. Na mimi hapa kijijini umeniacha. Hatuna mawasiliano na wewe. Wewe unafikiri kwa umri wangu mimi sasa hivi ningeishije hapa kijijini? Na ndio maana nikafanya maamuzi hayo.
Labda kosa langu ni moja tu, kumuoa shoga yako.
Dumba,
Roza, nakusikia.
moyoni mwangu bado upo, na hapa kijijini siondoki leo wala kesho, na nitahakikisha unarudi mikononi mwangu.
Sasa Zai, mbona kunipa wakati mgumu sana katika ndani ya kijiji? Sasa nafanyaje? Na huyu binti amerudi ipo kijijini. Na mke wangu naye ni rafiki yake ipo kijijini. Na huyu kashaanza kuniletea shuo hili za hatari. Nishike lipi niache lipi? Nashindwa kuelewa. Haya, itafahamika.
Mbona sikia sauti ya mtoto inaniita? Au sauti ya mwanangu? Sijali kabisa. Lakini mbona siku 21 bado hazijatimia? Hapana, siwezi kugeuka. Kwa hili hawanipati no. Ngoja niendelee na safari yangu.
Vipi shemeji yangu?
Safi shemeji, jua linawaka.
Ndio wakati wake shemeji yangu. Jua la mvua hili.
Kweli kabisa. Vipi hali?
Ah, safi kabisa. Si wewe. Upo na matatizo.
Ndo ukubwa wa shemeji, ukubwa wenyewe ndo kama huu. Matatizo lazima kaombe binadamu.
Bwana shemeji yangu. Jana nilikuwa nimefika nyumbani kwako pale nikakuta kufuri na nini. Ya, nimeenda kwa rafiki yangu Zito kumwangalia, sikumkuta. Ila leo natoka mihangaiko yangu, naenda zangu nyumbani ndo nakukuta hivi, imekuwa fadhali. Ila nina malalamiko. Rafiki yako Roda anasema alikuja kukuomba radhi nyumbani lakini haukumuelewa. Sasa amerudi nyumbani analia. Sasa hapa nilikokutana na wewe, basi wewe nikuelezee tu hali halisi kwamba mwenzako huko hana amani hata kidogo. Nini shida?
Hata nyinyi ingekuwa ndo upande wangu mimi, sidhani kama ungemsamehe wewe. Unajua mimi nilivyoondoka nikamwachia funguo na kumwambia simpe yoyote funguo, nilikuwa na maana shemeji, na maana yenyewe ndo kama ile ulivyoiona. Unajua mimi nimehangaika sana kuhusiana na swala la mwanangu. Na mtoto nilivyomuona vile ipo kwenye hali ile, nikajua kabisa hapa kuna kitu kinachoendelea. Hasa mimi kuna sehemu nilienda.
Mimi ndo Sikuzani bwana. Yule mzee leo nimempatia leo. Yaani siku akiingia kwenye 18 zangu, kwenye 18 za Sikuzani nataka nimshambe mpaka nijue kama mimi ni nani. Watu wanachuma visamvu vya bibi jamani. Na hizi balali. Wanaharibu tu visamvu vya bibi. Ona walivyojaa wengi. Nitamwambia bibi aje awapigie dawa wa. Afu anatoa harufu hao. Hivi visamvu mbona zina mbona tena huu mgomba nao umekatwa? Jamani mimi siku nitakuja kulinda humu. Tena nitajivizia nyatu nyatu huyo mtu nitakavyomrukia. Maana wanapenda kweli kuchuma chuma vitu vya watu. Utu umepotea kama nini? Mtu baada ya ombe au balale nao wapo wengi. Maana yani bibi lazima nimwambie ona anavyochuma visamvu hivi jamani, watu wanachuma visamvu jamani. Baada waje kuomba, yani sasa hivi miaka sasa hivi utu umepotea kabisa, watu hawajui.
We, mchezo nini? Nyie watoto wadogo. Watoto wadogo si unaona? Kidogo tu mbarati ndende. Wanafanya mchezo tu. Wewe mtoto wewe. Wewe katika kijiji hichi usitambe tambe. Unatembea una chochote. Si unaona? Kidogo tu mimi nimekupiga kile kifimbo cheza, umecheza. Mbona kwa nani maneno? Wewe unafanya mchezo nini? Hichi ndio mimi ndio mwenyekiti kwenye kijiji hiki. Hakuna mtu mwingine tena tatamba tamba. Lele lele lele. Wewe uchawi, uchawi, uchawi unazungumza uchawi. Wewe unajua uchawi wewe mtoto. Wewe unajua uchawi wewe. Wewe kinda kabisa mavi kabisa wewe. Sasa hapa leo nimekuchaza wewe. Mbona una nani? Wewe mchezo nini?
Sasa ile sehemu baada ya kwenda. Shemeji, umeona kazi hiyo? Ah, mwenzangu. Shemeji hapana. Umeona kazi hiyo? Ah, shemeji.
Ah, shemeji yangu.
Nimemisi sana mwanangu. Saizi mwenyewe hapa alikuwa anacheza cheza, anarukaruka, kashamdandia hapa. Kweli dunia ina huruma hii jamani.
Hodi. Danonje. Uko mbali.
Vipi hali?
Kwema mzima.
Salama, naona mwenzangu umetoka mjini mwenyewe unapendeza tu.
Shoga yangu, nimependeza nini? Naona mimi nipo kawaida tu.
Ndio hivyo, tofauti na ulivyoondoka.
Mimi najiona nipo kawaida tu, labda nyie macho yenu.
Karibu.
Asante. Pole kwanza shoga yangu.
Shapoa, ndo mambo ya duniani tena. Hayakwepeki.
Siku ya pili hapa nakuja nakuta kufuli tu.
Hey, ulikuwa unakuja?
Nilikuwa nakuja. Ehe. Niambie shoga yangu haya matukio niliyoyasikia.
Sai, mambo ndo kama yalivyo. Yaani ulichosikia kila kitu ni ukweli mtupu. Hamna kilichopindishwa chochote. Unajua kipindi kile umeondoka na mume wangu naye kipindi hiko hiko aliondoka. Lakini tangu ameondoka sijawahi kusikia simu yake, sijawahi kusikia kuona meseji yake wala kuona barua yake yoyote. Yaani kijiji kina matukio kila siku. Na sio yeye tu. Watu kijijini hapa wamepotea wengi sana. Zinduna amepotea. Belinda hajulikani alipo mpaka leo. Zito ndo kabisa hatujui hata kaenda wapi.
Makubwa.
Alafu bado mke wa Simba naye alipotea na mimba kubwa.
Mtihani.
Hivi umeona hayo matukio? Na mimi nilikuwa naishi vizuri tu na yule mzee Mdelwa vizuri sana.
Makubwa.
Ila kilichotokea
Kimetokea nini tena?
Bamko si alikuja kunitamkia kwamba ananitaka, anataka anilisi.
Mungu wangu, baba mkwe wako.
Acha tu ndugu yangu.
Yeye ni kama umeolewa na mwanae.
Yaani yule mzee hakujali hilo. Yeye ni alichojali ni matamanio yake tu ya mwili.
Inawezekanaje baba mkwe wako kabisa ndio muishi naye mke na mume na anajua kabisa wewe ni mke wa mwanae? Huyo mzee ana hatari jamani.
Acha tu.
Mbona makubwa haya?
Zai. Basi ndugu yangu, ni kuanzia hapo nilivyomkatalia yule mzee, ilivyofika siku ya tatu tu naona mwanangu ameanza kubadilika, mwili umebadilika, aeleweki kama anaumwa, aeleweki wa baridi sio wa baridi, wa moto sio wa moto, yani mwili wake haueleweki kabisa mtoto. Ndio nilichofanya, nikasema ngoja nikaangalia upande wa pili, na hii yote kutokana na matukio yanayotokea hapa kijijini. Ukiacha tu na matukio ya watu kupotea, mimi mwenyewe pia nishaikutana na matukio ya ajabu ajabu mengi. Kwa nikaona bora nikaangalie, labda pengine huenda mwanangu kweli kuna kitu kimetokea. Na kweli ndo kama mlivyoona vile.
Umeamuaje wewe kama wewe?
Mimi Zai sitakubali afe mtu, kife chochote, hata chini ya ardhi nikiambiwa nitumbukie kwa ajili ya kupambania haki ya mwanangu, lazima nitatumbukia mpaka lijulikane mbivu na mbichi ni lipi. Yaani lazima nijue alomfanyia mwanangu ubaya, lazima naye nimlipizie tu, siwezi kukubali Zai. Ninachokushauri ndugu yangu, kuwa makini sana kwenye hiki kijiji. Yaani umakini unatakiwa sana. Unajua umakini? Kwa sababu wewe ndo tangu ulivyoondoka vile hali ilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kijiji kinatisha. Si unasikia matukio hayo kila kukicha watu wanapotea.
Ndio nasikia.
Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe makini ndugu yangu. Yaani umakini unahitajika haswa.
Sawa dadangu Danonje, mimi nimekusikia na hii jioni unayoiona hii mimi ngoja tu niwahi nyumbani. Kwa kuwa umenipa mwangalizo, ngoja tu niwahi nyumbani mapema.
Ndio hivyo ndugu yangu. Jitahidi tu uwai zangu. Yaani sasa hivi mkatulie kabisa.
Ah, shoga yangu.
Haya sawa, mimi ngoja niendelee na kazi zangu zingine.
Haya, poa.
Ah, ngoja na mimi niende nikabandike dawa yangu pale. Mambo mengine yaendelee. Sikuzani. We Sikuzani. Sikuzani. Sikuzani vipoje kama mzee Mdelelwa?
Kijiji chetu amani hakuna. Maisha yamekuwa magumu ndani ya kijiji chetu. Uchawi umeshika hatamu ndani ya kijiji chetu. Maisha yamekuwa magumu ndani ya kijiji chetu.